Siku chache zilizopita Tanasha aliposti jambo ambalo lilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, jambo ambalo lilipelekea kila mmoja kuwa akijiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Sasa siku ya leo kuna kitu kingine ambacho Tanasha pia amekifanya kimepelekea watu kuweza kupigia mstari kwamba kumbe kile ambacho alikiposti siku za nyuma basi kina ukweli 100%. Tanasha aliposti na kutoa heshima kwa wanawake wote ambao wamekuwa wakihudumia watoto wao pasi na kutegemea baba zao, jambo ambalo watu walikuwa wakijiuliza kwamba vipi tena Simba ameacha kutoa huduma za mtoto, ndio maana Tanasha kaja kuandika hivi. Lakini siku ya leo kupitia akaunti ya Instagram ya mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Naseeb Junior ameonekana kumunfollow baba yake, jambo ambalo limepelekea watu wakapigia mstari na kusema kwamba itakuwa ni kweli zile huduma muhimu za mtoto hazitoki, ndio maana ameona kuendelea kumfollow, kuona wakipostia watoto wengine na huduma zingine ni kama vile kuendelea kujiumiza nafsi, hali ya kuwa yeye mtoto wake hahudumiwi, ndio maana akaamua kumunfollow. Akaunti ya Naseeb Junior anatumia @nasib.junior, ile ni akaunti ya mtoto, lakini anayerun ni mama yake, iko chini ya Tanasha. Kwa hiyo lolote ambalo linapostiwa analifanya Tanasha. Sasa kupitia akaunti ile imeonekana kwamba yule mtoto amemunfollow baba yake pasi na kuwa na sababu labda ya msingi ya muhimu, ndipo ambapo wajuzi wa mambo wakarejea nyuma na kusema kwamba aha, kumbe ndio maana Tanasha aliposti vile kwamba respect kwa wanawake wote au kina mama wote ambao wanafanya kila kitu kwa watoto wao wenyewe pasi na kuwa na support kutoka kwa waume zao, baba wa watoto au sijui kama ni wazazi wenza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao. Kiukweli Tanasha alikuwa amekaa kimya muda mrefu, zile mbilinge mbilinge tulikuwa hatuzioni, sijui amemjibu Mama Dangote, sijui amemjibu Diamond, sijui ameposti hichi, zilikuwa kama zimekaa kimya. Palikuwa pana utulivu fulani ambao ulikuwepo, na huu utulivu Diamond Platnumz alitujuza kwamba kwa sasa amechagua kuwa vizuri na wazazi wenzie, yani hataki yale mambo ya kukosana kosana, ugomvi ugomvi, sijui huyu kamshutumu hajahudumia mtoto, huyu kamshutumu hajalipa kodi ya nyumba, huyu sijui kamshutumu hajatoa chakula. Alisema amemaliza yale mambo na yuko sawa na wazazi wenzie wote. Hapa juzi kati tulimwona mtoto wa Hamisa amepelekwa kwa baba yake. Sasa leo tunamuona Tanasha ameunfollow ile page. Watu wanajiuliza, au kwa sababu alimuona Naseeb Junior kwa Diamond ndio maana akaamua kumunfollow, na ukizingatia yeye apewi huduma za mtoto. Lakini ukirejea nyuma unakumbuka kwamba Hamisa na Tanasha si walikuwa marafiki, na hata walikuwa wanapanga hadi kuwakutanisha watoto wao wawe kama marafiki. Vipi tena huyu mtoto kwenda kwa baba yake ikawe ni sababu ya Tanasha kuweza kumunfollow Diamond? Watu wakaona hapana, hii sababu itakuwa ni kama vile haina mashiko, lakini nadhani sababu kubwa ni kutokutoa huduma muhimu za mtoto. Baada ya Tanasha kuondoka nchini Tanzania mwaka 2019, ni kwamba Diamond Platnumz aliacha kabisa kutoa zile huduma muhimu ambazo zilikuwa zikihitajika kwa mtoto, na Tanasha akawa akizungumza kwenye vyombo vya habari huko nchini Kenya, anasema kwamba hastahili kuwa baba bora, hahudumii mtoto wake. Lakini tulikuja kuona mwaka 2020 zile tofauti zilimalizika, tukamwona pia Tanasha amekuja Bongo pamoja na mtoto wake, mambo yakawa mengi, wakalabata kidogo, hatimaye wakatimkia hotelini baada ya Diamond Platnumz kukana kwamba amerudia na Tanasha, kwamba hajalala naye nyumbani kwake. Tanasha kama ametimkia hotelini. Sasa hapa katikati tena ikaonekana wako sawa, kwa sababu kuna kipindi Simba alienda kule Nairobi nchini Kenya, akaonekana yuko pamoja na mtoto wake, wako pamoja. Kwa hiyo ikaonekana kwamba zile tofauti zimeisha na huduma zinatoka vizuri. Lakini ukipita katika Instagram page ya Diamond Platnumz hukuti zile posti ambazo zilikuwepo kati yake yeye na Naseeb Junior. Watu wakawa wanajiuliza kuna nini kinaendelea. Yalianza mambo hapa katikati, lakini kama vile tukasema wacha tuone taratibu, kwa sababu wanasema taratibu ndio mwendo, usikurupuke. Labda tu alikuwa ameachieve, kuna jambo anataka kulifanya, lakini mpaka leo ukipita katika Instagram page ya Diamond, posti za Naseeb zimepungua kabisa. Walivyokuja mwaka 2020 Tanzania, kulikuwa kuna picha nyingi sana ambazo walipiga pamoja na zikawa zimepostiwa, lakini sasa hivi hazipo kwenye peji ya mtoto, lakini pia hazipo kwenye peji ya Simba. Watu wakanasema kwamba labda Zari Kamwambia afute kwa sababu zilifutwa kipindi Diamond ameenda Afrika Kusini. Alipokuwa busy na watoto wa Zari ndio posti zile zikafutwa. Kwa watu wakawa wanasema kwamba labda Zari kamwambia sitaki kuziona, usichanganye watoto wangu na watoto wa watu wengine. Lakini kama ni hivyo, mbona posti za mtoto wa Hamisa hazijafutwa? Na hata juzi kati alikuwa na mtoto wa Hamisa nyumbani kwake. Hayo ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza na yanakosa majibu. Lakini hoja kubwa inakuja, kwa nini Tanasha ameamua kumunfollow Diamond Platnumz katika peji ya mtoto wake? Hataki Diamond na mtoto wake waendelee kukomentiana kama ambavyo tumekuwa tukiona mtoto akiposti picha kali, baba anakuja kucomment, vitu kama hivyo. Au anahisi utaendelea kuwa unafiki kwa sababu yeye na Simba hawapatani, labda katika huduma za mtoto kuendelea kumfuata au kumfollow katika Instagram page yake itakuwa ni kama vile kupoteza muda. Sasa sijui tu ni nini ambacho kinaendelea hapo kati, lakini hicho ndicho ambacho kimeonekana katika Instagram page ya mtoto wa Tanasha ambapo ameamua kumunfollow baba yake. Kuna baadhi ya watu wakanasema kwamba oh, labda ujio wa Zari umemuumiza, alitaka aje yeye Tanzania, lakini jambo hili la kumunfollow baba yake limeonekana hata kabla ya Zari kutua Tanzania, ingawa ilikuwa imeshaonekana kuna posti zinapostiwa kwamba Mama Dangote akiposti kwamba anamsubiri Tiffah kwa hamu, vitu kama hivyo. Labda aliona kwamba mbona hawa kama vile wanajaliwa sana, bibi yuko busy na waposti, lakini mimi mtoto wangu hapostiwi siku hizi. Sasa nakuwa kama vile mnafiki, si ni mwanfollow tu. Labda hiyo inaweza kuwa sababu, lakini sababu kubwa ambayo imeonekana na watu wengi wamekuwa wakizungumza, ingawa hajatujuza yeye kwamba ndio sababu kabisa, ni huduma za mtoto. Ndio maana alikuja kuandika kwamba anaheshimu wakina mama wote ambao wanahudumia watoto wao pasi na kuwa na baba zao na hawajali. Watu wanasema sasa, kama hujali, kwa nini unaendelea kumunfollow mtoto kwa baba yake, unamnyima haki ya kuona posti za baba yake? Wengine wakasema kwani huyo mtoto anajua mitandao ya kijamii? Anajua huyu ndo baba yangu amepostiwa hapa au hivi? Ni peji tu zinawekwa kwa ajili ya mtoto, kwa tunaona habari zao, lakini si kwamba eti mtoto ana uelewa mkubwa kiasi hicho. Lakini sasa kwa nini mama anaendeleza hii chuki? Anatoka anaenda kumunfollow baba. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati? Tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu, alafu tutakujuza baada ya kubaini, je, ni hii child support au kuna jambo lingine ambalo analijua Tanasha? Kwa sababu Simba yuko single, Tanasha yuko single, lolote linaweza likatokea. So drop comment yako katika hili ambalo amelifanya Tanasha kupitia Instagram page yake kumunfollow baba wa mtoto, alafu sisi tutapita nayo kwa sababu maoni yako ni ya muhimu na ya msingi sana. Mimi naitwa Fatma, bye bye.